Naam, Rashid, nasikia tunafaa tuingie kwenye magazeti. Sijui kama una gazeti lipi upande wa pili wewe na Nancy kabla mrudi kwangu.
Bila shaka mimi ninayo nakala ya Daily Nation na naona wino mweusi umekolezwa ukakolea vizuri kwenye magazeti haya. Nancy, sijui una nakala gani?
Nina gazeti la The Standard na nianze tu na taarifa ambayo iko hapa ambayo ni ile front page inaitwa wameipa ile title Open Bribery, lakini kuna taarifa kuhusiana na Ol Kalou huko ambako Rashid amesema ametoka kufanya consultancy. Wanasema it is witnessing such a flood of government projects, cash and senior state officials. Mtazamaji, nafahamu kuwa kuna zile kampeni zinazoendelea na nadhani pia hata kwenye mitandao ya kijamii umeweza kuona serikali imeweza kujitokeza na kupeleka miradi mingi, na wananchi wa eneo hili wanaonekana kuwa wamefaidika sana msimu huu kwa pesa na mambo mengine mengi ambayo yanatolewa pale kufuatia kampeni ambazo zimekuwa zikiendelea katika eneo hilo. Kamchi.
Na upande wangu nina gazeti la The Star. Mtazamaji, gazeti la The Star ndio hili, na kama tulivyokuwa tumekuangazia kwenye taarifa zetu ni kwamba macho yote sasa yanaelekezwa upande wa Ol Kalou kufuatia ule uchaguzi mdogo ambao unapangwa. Na pia ndiyo taarifa ambayo imekoleza wino kwenye gazeti hili. Nasema why Ol Kalou is a do or die for Ruto and Rigathi teams. Hapo wameweka wawaniaji wa kiti hicho cha ubunge cha Ol Kalou ambapo yupo Samuel Muchina Nyaga wa UDA na vile vile yupo Sami Kamau Ng'otho wa DCP. Kwa hivyo ni taarifa ambayo inafuatiliwa kwa karibu sana na vyombo vya habari kuweza kutujuza ni yepi ambayo yatakuwa yanajiri katika siku zijazo kabla ya siku yenyewe ya uchaguzi. Vile vile tumeona kwamba pia IEBC nayo imetoa onyo kufuatia tabia ambazo zimeweza kuonekana upande ule, zikisema kwamba tabia hizo zinafaa kusitishwa ili kuweza kuhakikisha kwamba uchaguzi huo unafanywa bila matatizo yoyote. Pana taarifa moja hapa kuhusiana na uvamizi wa walimu wanaovamiwa na wanafunzi katika shule mbalimbali. Kwenye gazeti hili mwandishi ametaja shule tatu akisema shule moja ni Maragua Ridge Secondary School, Njora Secondary School, Kimathi Secondary School na vile Kibungithu Secondary School, ambapo ilihusisha walimu watatu wa kike na mwalimu mmoja wa kiume ambao swala ambalo linajitokeza hapa ni kwamba wasiwasi unaendelea kuibuka kuhusiana na visa hivi ambavyo vinasemekana kuongezeka vya wanafunzi kuwavamia walimu katika shule zao. Ni swala ambalo wanataka tume ya walimu iweze kushughulikia ama kuangalia ni vipi watakavyoweza kupunguza visa hivi. Visa vimesharipotiwa katika shule nne na ni swala ambalo linaweza kuleta utata. Kwa taarifa kamili, mtazamaji, ukitaka kujua zaidi, chukua nakala yako hii ya gazeti la The Star na uweze kuangalia ukurasa wa 17, ndio imeweza kufafanua zaidi taarifa hii. 4 Murang'a tutors attacked by students in just one month. Mwamkondo.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, kwenye gazeti la Daily Nation kuna taarifa mzo mzo ambazo zimeangaziwa asubuhi ya leo. Nitaanza na ukurasa wa 6 ambapo Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imetishia, mpenzi mtazamaji, aidha kuakhirisha uchaguzi mdogo wa Ol Kalou ambao umesalia siku 6 au kufutilia mbali kabisa kutokana na kile ambacho wanadai kwamba kwanza kuna kumradhi, kuna maswala ya hongo, vile vile pia kuharibiwa kwa vifaa vya kampeni vya baadhi ya wawaniaji. Wametaja swala la usalama na vile vile pia miongoni mwa vitu ambao wamevitaja katika maeneo katika swala hili ni wale wakora ambao wamekodiwa kuweza kuharibu kampeni. Kwa hiyo tunasikilizia hapa katika muda wa siku 6, je, IEBC itaendelea na zoezi la uchaguzi mdogo wa Ol Kalou ama litaufutilia mbali? Mpenzi mtazamaji, taarifa nyingine vile vile pia tamu ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti la Daily Nation ukurasa wa 7. Mahakama sasa imewapiga marufuku maspika wawili wa bunge la kitaifa na lile la seneti kuweza kutumia afisi yao kufanya kampeni. Hii ni baada ya Mkenya mmoja kwenda mahakamani kudai kwamba maspika hawa wamekuwa wakiegemea maswala ya siasa sana, hususan katika ile mikutano ambayo wamekuwa wakihudhuria almaarufu mikutano ya empowerment. Mpenzi mtazamaji, kumbuka Moses Wetangula licha ya kwamba yeye ni spika wa bunge la kitaifa, lakini pia ni kinara wa chama cha kisiasa cha Ford Kenya, na awali Spika Kingi alikuwa kinara wa Chama cha PAA ambacho kilipaishwa na UDA na kwa sasa kimo ndani ya wilbaro. Mpenzi mtazamaji, kwako Nancy.
Nasema chama kiko ndani ya wilbaro,
Yes, UDA ni wilbaro. Sasa ANC cha Mudavadi ilitua ndani ya wilbaro, PAA cha Kingi kinatua ndani ya wilbaro. Kidogo.
kikapaa mpaka ndani ya wilbaro.
Sasa wanasukuma tu.
Rashid. Mtazamaji, kwenye gazeti la The Standard kuna taarifa ambayo ni ya kusikitisha kidogo kwenye ukurasa wa 3 ambayo inasema takriban Wakenya 80 hufariki kila siku kutokana na saratani. Taarifa inasema 80 Kenyans die of cancer daily as MPs push for funding. Na taarifa inasema kuwa kila siku takriban wagonjwa 125 ambao hupatikana wako na saratani huwa ni new cases ambazo zinakuwa diagnosed kila siku. Na hivyo ile kamati ya bunge ya afya ambayo inaongozwa na mwenyekiti wake akiwa ni James Nyikal inasema kuwa itabidi wanajaribu kuweza kuhakikisha kuwa fedha zaidi zimeweza kuelekezwa kupambana na ugonjwa wa saratani, ikiwa ni kupunguza labda ile gharama ya dawa ama matibabu ambayo wagonjwa hawa wanahitaji, kwani idadi hii inaonekana ni kubwa sana, kwani Wakenya 80 kufariki kila siku ni idadi kubwa sana. Kamche.
Na mtazamaji pia, Nancy na Rashid, sijui kama mna watu ambao mwawajua ambao hawakuweza kufanya mitihani ya KCPE, manake hapa kuna taarifa moja kwenye ukurasa wa 11 ambao unasema adult learners who never sat the KCPE exam have less than a month to register for the qualifying test that will allow them to sit the 2027 KCSE exam as private candidates. Mtazamaji, ni taarifa ambayo ipo kwenye gazeti hili la The Star na ni ya kutoa tu nafasi ama ni hatua ya serikali kutoa tu nafasi kwa tutawaita kama ni wazee, manake washapita umri wa kusoma kule nyuma nyuma, ambao hawakuweza kufanya mtihani wao wa KCPE, wamepewa nafasi ya kuweza kujirejista ama kujisajili katika kufanikiwa ama kufanikisha kufanya mtihani wao wa KCSE, lakini ni mwaka wa 2027. Hii ni kauli iliyotoka kwa afisa wa usimamizi wa Adult Learning ama masomo ya Ngumbaru katika kaunti ndogo ya Kakamega Central ama Kakamega ya Kati, anaitwa Hana na Makavuli Ishingwa, ambaye amesema hatua ama mkondo wa kuweza kuwasajili na kuweza kuangalia makaratasi yao iwapo wangeweza kufikisha yale matakwa ya kuweza kuchukua mazoezi hayo yanaendelea na yatakuwa yanakamilika tarehe 30 mwezi huu wa Julai. Kwa hivyo iwapo una mpango wa kufanya mtihani wako wa KCSE unaweza kufanya halahala angalau kufikia tarehe 30 Julai, mwezi huu wa Julai, uweze kupata nafasi ya kuweza kujiandikisha, akisema kwamba mitihani itafanywa katika njia ya mitandao ile wanaita online registration ama online administration of exam, itafanywa katika njia ya mtandao na itafanyika katika kaunti zote mbalimbali za elimu. Kwa hivyo kumbuka pia ni zoezi ambalo linajiri wakati Kenya inajiandaa kufunga chapter ya masomo ya 844 ama mtaala wa 844 ambapo mwaka wa 2027 unatarajiwa kuwa wa mwisho kuweza kutoa mitihani ya KNEC na kuingia katika ama mwaka huo utaweza kutoa mtihani huo wa KNEC kwa wanafunzi hao ambao watakuwa wamejiandikisha katika mpango huu mzima wa masomo ya ngumbaru kuweza kufanya KCSE. Rashid.
Naam, mtazamaji, taarifa nyingine ambayo vile vile pia imeweza kuangaziwa katika gazeti la Daily Nation asubuhi ya leo. KNEC gets 1.5 billion shillings for 2025 examiners. Sasa mpenzi mtazamaji, wale waalimu waliosahihisha mtihani ya kitaifa mwaka jana wa 2025 wana kila cha kutabasamu baada ya Wizara ya Elimu kusema kwamba imepokea jumla ya shilingi bilioni 1.5 kutoka kwa hazina ya kitaifa. Mpenzi mtazamaji, taarifa nyingine ambayo vile vile pia imeweza kuangaziwa Ni kuhusiana na Talanta Stadium. Wengine wanaita Raila Odinga Stadium, wengine wanaita Talanta Stadium, lakini ule uwanja kwanza unaitwa Talanta Stadium, sawa? Lakini kufuatia ombi la Wakenya na hususan gavana wa kaunti ya Nairobi katika maadhimisho ya sikukuu ya Jamhuri mwaka jana katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo, alimwomba rais kwamba uwanja ule basi wa Talanta uitwe jina la aliyekuwa waziri mkuu marehemu Raila Odinga, na Rais Ruto alikubali. Kwa hiyo tutazamia uwanja ule ukiisha, basi labda rasmi utaitwa Raila Odinga, lakini kwa sasa tuseme tu ni Talanta. Ni kwamba kuna jumla ya shilingi bilioni 6.9 ambapo serikali inafaa kulipa kwa kampuni ya Uchina ambayo inaendeleza ujenzi wa uwanja ule. Sasa inasemekana kwamba ikishalipwa hizi bilioni 6.9 hadi kufikia sasa itakuwa serikali imelipa shilingi bilioni 28.67 tangu ujenzi ule ulipoanza Machi tarehe 1 mwaka wa 2024. Lakini kuna wengine wanasifu kazi ya uwanja ule, wengine wasema bado hatujapata thamani ya zile pesa ambazo zimetumika katika uwanja ule. Kwako Nancy Onyancha.
Lakini uwanja huu unapendeza.
Sana tu kama wewe.
Tumwambie afanya nini?
Ameniambia ule uwanja wa Talanta unapendeza, nikamwambia kama yeye.
Oh.
Sasa mbona wanizoma?
Nilikuwa nafikiria nsema ati wewe wapendeza.
Mimi niwaambia Rashid anapendeza.
Najua Kamche, najua wewe huwezi kubali. Hata mimi
Unajua mimi niko kona nyingine huku.
Kwa kipi?
Eh?
angalia Nancy. Hata mimi nikipendeza vipi Kamche hawezi kubali. Hawezi.
Lakini si huwa anakuita Mombasa finest. Hivyo anamaanisha unapendeza.
Yule aniite mimi Mombasa finest. Lakini poa tu, haina shida.
Aya, Kwale finest.
Haina shida, mimi nishamzoea tu, iko siku
Ulikwenda Mombasa huku tuambia hivi.
narudi mweusi.
Amechoma na jua na ameshikwa na homa. Na mtazamaji, kwenye ukurasa wa 7 gazeti la The Standard kuna taarifa kuhusiana na IEBC ambapo inajaribu kubadilisha sheria ya kuongeza siku 10 hadi 14 ya kuweza kutatua mambo ambayo hutokea baada ya uchaguzi. Taarifa inasema kuwa IEBC, the electoral body team wants the period of resolving conflicts ama disputes, samahani, extended from 10 working days to 14 working days. Kama kawaida mtazamaji, baada ya uchaguzi huwa kunakuwa na mambo mengi na watu wanafika pale mahakamani kuweza kusema labda wameibiwa ama mambo kama hayo, na hivyo IEBC inaomba kuwa sheria hiyo iweze kuongeza siku hizo kutoka siku 10 hadi siku 14. Kamche.
Kuna taarifa moja hapa ambayo imemulika taasisi ama pia vile vile ukipenda idara za serikali ambazo kulingana na taasisi ya fedha, nitawaita aje, Certified Public Accounts of Kenya, Institute of Certified Public Accounts of Kenya, wanasema ya kwamba afisi ya Controller of Budget imesema kwamba kuna idara zingine ama afisi zingine za serikali ambazo zinapewa mgao wa fedha lakini hawatumii zile fedha katika kuhakikisha kwamba miradi inafanyika. Counties that lack the capacity to spend, ministries and counties that lack the capacity to spend money. Naona kuna county na kuna wizara ambazo zinapewa mgao wa fedha kila mwaka, lakini kulingana na wataalamu wa masuala ya fedha wanasema wapo wengine ambao hawawezi ama hawatumii zile pesa ama hawaziweki zile pesa katika matumizi yafaayo, na mwisho wa kwisha basi kufanya kwamba pesa zile zinapotelea humuhumu bila kuhakikisha ama bila kuonyesha maendeleo yote ama hata kurudisha nyuma maendeleo na miradi ambayo imeweza kupangiwa na zile fedha, na vile vile kufanya pia ile tax ambayo Mkenya anakatwa ama mtoza ushuru anakatwa, basi kukosa kuonekana katika ground, ile wanasema mambo katika ground. So hapa kulingana na taasisi hii inasema kwamba wizara zile na vile vile kaunti zile ziweze kuondolewa mgao ule. Nasema stop funding agencies that cannot spend budget. Mwamkondo.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, taarifa nyingine ambayo imeweza kuangaziwa hapa mpenzi mtazamaji ni kuhusiana na zile nafasi za wanafunzi ambao walistahiki kujiunga na taasisi za elimu ya juu na vyuo vikuu mbalimbali, ambapo gazeti limeandika Joy Disappointment after KUCCPS. Nancy.
Kumbe pia wewe una utata wa kutamka hiyo hizo
Haitwa nini ile?
What kusups?
Unaona KUCCPS.
KUCCPS.
Baada ya taasisi basi kutoa, kumbuka ni taasisi ambayo imetukwa jukumu la kuweza kuchagua wanafunzi na kuwaidhinisha katika vyuo vikuu mbalimbali, na nilishtuka kwamba wanafunzi 9,000 ambao walistahiki kufanya kozi za shahada waliamua tu watafanya kozi za stashahada, kwamba walifaa kufanya degrees, hasa wameamua kwamba watafanya zinaitwa nini zile diplomas. Sijui ni kwa nini mpenzi mtazamaji. Na vile vile pia waziri jana aliagiza uchunguzi kwa sababu kuna wanafunzi takriban 200,000 hivi hawakuweza kupata nafasi katika vyuo hivi vikuu. Lakini tukiachana na hayo, mpenzi mtazamaji, kumbuka hapo jana kulikuwa na mechi ya kombe la dunia babu kubwa ambayo ilichezwa kuanzia saa 5 usiku, ambapo bingwa mara mbili wa kombe hilo Ufaransa, kumbuka walinyakua mwaka 1998. Kumbuka nilikuwa darasa la 4 na wakaweza kulinyakua tena mwaka wa 2018. Nilikuwa hapa KBC. Jana basi kwenye robo fainali walilaza Morocco mabao 2-0 na kufuzu kwa nusu fainali, mechi ambayo ilikuwa tamu. Kwanza kipindi cha kwanza timu zote ni kama ilikuwa zinaviziana, lakini safu ya ushambulizi ya Ufaransa ilikuwa kali mno, ambapo chini ya dakika 6 walipata magoli mawili kupitia mchezaji Kylian Mbappe na Ousmane Dembele. Kwa sasa mpenzi mtazamaji, wafungaji bora kwenye michuano hiyo Kylian Mbappe wa Ufaransa na mabao 8, Lionel Messi wa Argentina 8, alafu Erling Haaland ana mabao 7 naye Harry Kane wa Uingereza ana mabao 6. Mtazamaji, tu kukufahamisha ni kwamba mchezaji Erling Haaland ambaye ni wa Manchester City, ukiangalia jezi yake tangu alipokuwa Borussia Dortmund huwa anaandika Erling Haaland, yani E alafu kuna kidoti Haaland. Lakini kwenye kombe la dunia kama umekuwa makini ukimwangalia ameandika Braut Haaland. Sasa Braut ni jina la mamake. Labda ameamua kudedicate fainali hizi za kombe la dunia kwa mamake mzazi. Na leo vile vile pia naarifiwa kwamba KBC itakuwa inakuletea mechi kati ya Ubelgiji na Uhispania. Ukiangalia tu pale kwenye kushoto kwenye runinga yako mpenzi mtazamaji, utapata kwamba leo kuna Uhispania na Ubelgiji. Kumbuka Uhispania ni bingwa mara moja wa kombe la dunia, alilinyakua mwaka 2010 kwa kuicharaza Uholanzi bao 1-0 katika michuano ya kombe la dunia kwa mara ya kwanza ikiandaliwa hapa barani Afrika. Kwako Nancy.
Kwa hii World Cup niko na favorite player.
Favorite player ni nani?
Haaland.
Oh, Haaland. Ah, sawa sawa, sisemi kitu.
Ulidhani nitasema Mbappe?
Ah, nilidhani pengine utasema Mato.
Ala.
Mato kwani anacheza mpira? Haya.
Iko kikosi kinaitwa Transformer FC.
Ehe.
Unajifunika sasa.
Kinatoka Embu. Tukiachana na mambo ya Transformers, kwenye ukurasa wa 8 gazeti The Standard kuna taarifa ambapo Waziri Rebecca Miano anatarajiwa kufika mbele ya Seneti na pia Director General wa KWS Erastus Kanga waweze kuelezea ni kwa nini bado ile mbuga ya wanyama ya Amboseli haijaweza kupatiwa kaunti ya Kajiado. Kumbuka mtazamaji, mbuga za wanyama kadhaa humu nchini, rais amekuwa akitoa agizo kuwa mbuga za wanyama kadhaa ziweze kupeanwa katika kaunti, zile kaunti ambapo zilipo. Kwa hivyo Amboseli ilikuwa mojawapo ya mbuga hizo ambayo katika kaunti ya Kajiado na ilipaswa ipeanwe ili usimamizi wake uweze kuwa chini ya kaunti ya Kajiado, lakini kufikia sasa bado haijafanyika hivyo. Waziri Rebecca Miano anatarajiwa kufika mbele ya Seneti ili kuelezea ni kwa nini shughuli hiyo imecheleweshwa kufikia sasa.
Na kwenye ukurasa wa 10 gazeti hili la The Star pana taarifa moja hapa kuhusiana na hatua za serikali ambazo zinapania kuangazia maeneo kame ama ni rasilimali zipi ambazo zitaweza kupatikana na kutumika kwa lengo la kuinua uchumi wa maeneo kame. Kaunti kama vile Isiolo, Laikipia na Samburu ni kaunti ambazo zimepewa kipaumbele, manake ni kutokana na ripoti ambayo iliweza kufanywa kuona ni namna gani ama ni jinsi gani maeneo kame yanaweza kutambua Rasilimali zilizoko katika kaunti hizo ambazo zitaweza kutumika vizuri kuhakikisha kwamba uchumi wa maeneo kama yale yana uchumi kama maeneo kama yale unainuka. Katibu katika Wizara ya Mazingira Festus Ngeno hapa amesema kwamba Kenya, maeneo kame ya Kenya yameweza kutapakaa kwa takriban asilimia 90 ya eneo lote la Kenya, ingawa maeneo hayo bado hayajaweza kueleweka vizuri ama kupewa nafasi ya kueleweka vizuri kuhusiana na thamani yake katika kuwezesha Kenya kupata uchumi. Manake ni maeneo ambayo kulingana na katibu anasema ni maeneo ambayo ukichunguza sana yanaweza kusaidia katika kupata rasilimali mbalimbali za thamani ambazo zitaweza kuokoa uchumi wa Kenya na hata uchumi wa maeneo kama yale, japo ni maeneo ambayo kwa wingi sana ama kwa muda mrefu yameweza kujulikana kama maeneo yaliyo na ufugaji ama yaliyobobea katika masuala ya ufugaji, pia yanaweza kutumika sana sana ama zaidi katika kupata zinaitwa nini kama zile minerals, na pia kuhakikisha kwamba utamaduni wa maeneo kama yale unadumishwa, kuhakikisha kwamba utalii katika maeneo kama yale unaweza kutambulika na kuweza kudumishwa, kuwezesha kuhakikisha kwamba maeneo kama yale yanaweza kujikimu na hata kuhakikisha kwamba athari za tabia nchi ama ukipenda climate change haziwadhuru sana. Manake wakati wa mvua inapokuja nyingi maeneo kama yale yanaathirika, na wakati pia kiangazi kinapokuja maeneo kama yale yanaathirika. Lakini sasa ni katika mpango mzima wa kuhakikisha ni rasilimali gani zilizoko pale ama ni hatua zipi ambazo nyingine zinaweza kutiliwa mkazo kuhakikisha kwamba kando na matatizo ya climate change ama mabadiliko ya tabia nchi, kaunti hizi ama maeneo haya ambayo ni maeneo kame yanaweza kujivunia na kuhakikisha kwamba uchumi wa maeneo kama yale yanaweza kuendelea. Mwamkondo.
Bila shaka kuna taarifa nyingine ya kutamausha hapa. Kumeandikwa Kenya's abortion dilemma. Sasa unaambiwa nearly 800,000 abortions occur each year. Many unsafe, lakini mengine ni ya kujitakia. Inasemekana kwamba katika taifa la Kenya basi eti kwamba kila mwaka jumla ya visa vya uavyaji mimba 800,000 huripotiwa. Mpenzi mtazamaji, ni tafiti za kutamausha, na kulingana na jinsi mambo yalivyo, wanawake 2022 ndio waliojiwa katika utafiti huu, na inasemekana kwamba wale ambao hufanya abortion wako katika kategori mbili. Kategori ya kwanza ni wanawake ambao wana umri wa miaka 19 hadi miaka 15 hadi 19, na wengine ni watu wazima, 83.2% ni watu wazima. Sasa inasemekana kwamba kuna njia mbalimbali ambazo wanatumia kuavya mimba. Wanasema njia mojawapo ya asilimia 7.8 wanatumia njia hatari, dangerous methods. Haya, asilimia 12.5, mimi mambo mengine sielewi, hata unatumia sijui manual vacuum aspiration, acha tu asilimia 26.7 wanatumia traditional non-harmful methods, zile za kitamaduni.
Waachie wenyewe
Alafu asilimia 61.8 wanatumia sijui used medication abortion. Sasa sijui hizi gani? Mimi sijui abortion ni nini.
Unaisoma tu kwa magazeti.
Hata jana nilishtuka, nasemekana ati sijui kuna afisa wa polisi yadaiwa alimsukuma girlfriend wake.
Oh, mpenzi wake.
Na huyu afisa wa polisi pia mwanamke. Sasa ndio mimi jana nilikuwa nauliza, sasa mimi nilikuwa nauliza Nancy jana kwa redio.
Na mpenzi wake ni mwanamke.
Mimi hati naweza kuwa na rafiki yangu hati muite boyfriend.
Inategemea, siku hizi mambo ni mengi.
hivyo, jifanya ujui.
Oh, Nancy. Yaani rafiki yangu mimi niseme ati he is my boyfriend.
Ndio, siku hizi mambo ni mengi.
Aje Nancy?